Mwajuma, ulikuwa na tatizo gani Mwajuma?
Eh. Mimi nilikuwa na tatizo la mapepo na mapepo mabaya yananisumbua.
Jana unakaa wapi kwanza?
Napaa hapa hapa Kibiki.
Hapa hapa Kibiki, Chalinze.
Eh.
Ndio, mapepo yanakusumbuaje?
Kwani wanatembea tu mwilini, kichwani.
Panya. Panya wanatembea mwilini.
Eh.
Kote kila mahali wanakimbizana.
Eh. Eh.
Miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Usingizi unapata kweli?
Mimi silali.
Ulali maisha yako.
Mm.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Eh.
Baada ya kuombewa hapa nini kimetokea?
Nimeona vizuri tu.
Panya hawapo tena.
Wametulia kidogo.
Wametulia, ndio wameondoka hivyo.
Eh.
Jamani, panya wametulia kwa jina la Yesu. Watu wana mateso. Huku kuna vinyamkela, huku kuna ushirikina wa kutosha. Panya anatembea mwilini miaka miwili, mtu alale. Wakati wote ni panya wanacheza ndani ya mwili wake. Hey, wanatafuta chakula, sio wanatafuta nini. Lakini angalia, kwa jina la panya wametulia. Sema amen ya nguvu. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Ana uwezo wa kutuliza panya kwenye mwili wako. Dada huyu wa Kiislamu kapokea muujiza hapa. Bule. Amen. Ningelikuwa nimekaa kwenye benchi kama ningepiga makofi na vigeregere. Umesema unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma. Miaka miwili ulali.
Eh.
Lakini sasa panya huwasikii tena.
Eh.
Kimya. Unayo furaha?
Nayo.
Unawaambiaje huko watu wanaokutazama? Uwape ujumbe akiwe, uwaeleze neno wakiwa na panya kama za kwako. Wafanyeje? Waende hospitali au waje hapa?
Nisiende hospitalini. Nirudi hapa hapa.
Urudi hapa aje kukuombewa.
Mm.
Sasa na wewe usikose hapa. Usikose hapa kesho.
Haya.
Usikose hapa kesho. Panya watatulia, hutawasikia tena. Ukianza kulewa wanakuja 7 ama 20.
Mm.
Bwana akubariki, au tunze muujiza wako. Panya hawa wahame. Enenda na uzima wako. Ndio. Njoo tena mama hapa. Jamani, Yesu anaendelea kutenda kazi. Ni Chalinze. Ni Chalinze Kanani Bible Church. Ndio.